Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Msiba wa Jenerali Qasim Soleimani wahudhuriwa na umati wa watu, huku Rais Trump akitoa vitisho vya kuongeza mashambulio iwapo Iran itaamua kulipiza kisasi, jambo ambalo Iran imeahidi kufanya. Jeshi la Marekani lathibitisha wafanyakazi wake watatu wameuawa katika shambulio la kigaidi jana. Al-Shabaab wasisitiza idadi ni kubwa zaidi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aonya kuzuka kwa vita vingine Mashariki ya Kati kwa sasa kufuatia mashambulio ya vikosi vya serikali mkoani Idlib nchini Syria. Na katika michezo, itakuwa mechi nyingine kwa meneja wa The Gunners kuonyesha umahiri wake. Huu ni wakati Arsenal watakapokwaruzana na Leeds United katika mechi ya raundi ya tatu katika michuano ya kombe la FA, huku Mikel Arteta akitafuta ushindi mwingine. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Msafara wa mazishi ya jenerali wa Iran Qasim Soleimani umeondoka kutoka mji mkuu Tehran kwenda mji mtakatifu wa Shia Qom, ambako jeneza lake lilipitishwa kwenye mitaa iliyojaa watu hadi kwenye msikiti mmoja. Hii ni awamu ya hivi karibuni kabisa katika siku tatu za sherehe za maombolezo ya jenerali ambaye aliuawa katika shambulio la Marekani kutokea angani nchini Iraq. Atazikwa siku ya Jumanne katika mji wake Kerman ulioko kusini mwa Iran. Hapo awali mamilioni ya waombolezaji walijazana mjini Tehran kushuhudia msafara wa mazishi, huku wale walioshikwa na huzuni wakitupia skafu zao kwenye jeneza na kutamka maneno kifo kwa Marekani. Viongozi wa Iran wameapa kulipiza kisasi kwa mauaji yake. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Kama unataka kujua jinsi Qasim Soleimani alivyoonekana nchini Iran, tazama tu hapa. Mamia kwa maelfu ya watu wamejazana katika mitaa ya Teheran hii leo kuomboleza kifo chake. Jenerali huyu Muiran huenda alikuwa akionekana na nchi za Magharibi kama kamanda katili wa kijeshi, lakini hapa Suleiman alionekana kuwa shujaa wa taifa na sasa ni shahidi baada ya kuuawa na Marekani. Jenerali huyu alielezewa mara kwa mara kuwa ni mtu wa pili muhimu sana nchini Iran. Hii leo asubuhi, kiongozi mkuu mwenye nguvu nchini Iran, Ayatullah Ali Khamenei, alimsalia mbele ya jeneza lake na kutokwa machozi kutokana na kumpoteza mtu ambaye alidhibiti mtandao wa washirika na majeshi ya mawakala kote Mashariki ya Kati. Makundi ya watu yalitoa mwito wa kulipiza kisasi. Mtu ambaye ameshika nafasi ya Suleiman ya mkuu wa jeshi la mapinduzi la Quds, Ismail Ghani, aliahidi Iran itayaondoa majeshi ya Marekani katika eneo hili. Mungu ameahidi kulipiza kisasi kwa mauaji ya Suleiman, alisema. Hatua za kulipiza kisasi bila shaka zitachukuliwa. Katika hotuba iliyotangazwa katika televisheni ya taifa, binti wa Suleiman alimwonya Rais Trump kuwa kifo cha baba yake kitaleta athari kubwa.
Marekani na Uzayuni lazima wajue ushujaa wa baba yangu umesababisha mwamko mkubwa wa hisia za watu za upingaji na utawaletea siku za giza.
Wakati wa usiku, Rais Trump alirejea mjini Washington akitokea Florida, akiahidi kuchukua hatua kali ikiwa Iran itaishambulia majeshi ya Marekani kwa kulipiza kisasi mauaji ya Suleiman. Na kwa mara nyingine tena alitishia kushambulia maeneo ya utamaduni ya Iran, jambo ambalo wakosoaji wanasisitiza litakuwa ni kinyume cha sheria ya kimataifa. Mpaka sasa hatua muhimu kabisa ya Iran imekuwa ni kudhoofisha zaidi makubaliano yake ya kuzuia uwezo wake wa kinuklia, ikisema kwamba haitokubali tena kuwekewa kiwango chochote kile katika uwezo wake wa kurutubisha uranium. Chama Omari Matata, BBC.
Kwa hiyo basi sasa tutazame uhusiano kati ya Marekani na Iran ulifikaje hapa ulipo. Esther Kahumbi anaelezea zaidi.
Uhusiano kati ya Marekani na Iran umekuwa wa uhasama kwa miongo sasa. Mzozo huu ulianza mwaka 2053 wakati waziri mkuu aliyechaguliwa Mohammad Mossadegh aliondolewa madarakani kimabavu katika mpango uliotekelezwa na mashirika ya ujasusi ya Marekani na Uingereza. Miaka 26 baadaye, Shah aliyeungwa mkono na Marekani aliondoka kufuatia maandamano. Nafasi yake ilichukuliwa na kiongozi wa kidini Ayatollah Khomeini. Kuvamiwa kwa ubalozi wa Marekani mjini Tehran na kushika mateka wafanyikazi wa Marekani kulisababisha uhusiano kuharibika na Marekani kuweka vikwazo. Uhusiano ulikatika wakati mwaka 88 majeshi ya Marekani yalishambulia ndege ya abiria ya Iran. Kulikuwa na ghadhabu nchini Iran wakati mwaka 2002 Rais George W. Bush alishutumu Iran kama sehemu ya muungano wa uovu pamoja na Iraq na Korea Kaskazini. Muda kidogo baadaye, Marekani ilishutumu Iran kwa mpango wake wa silaha za nyuklia. Vikwazo kadhaa viliwekwa ndani ya muongo uliofuatia kabla ya kutokea mwelekeo mpya mwaka 2013 wakati viongozi wa nchi hizo mbili walizungumza kwa njia ya simu kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 30. Kisha mwaka 2015 kukawa na makubaliano ya kimataifa. Iran ikakubali kupunguza shughuli zake za nyuklia na kuruhusu wachunguzi wa kimataifa na kwa upande wake kuondolewa vikwazo vya kiuchumi. Lakini miaka mitatu baadaye, Rais Donald Trump alitoka katika mkataba huo na kurejesha vikwazo dhidi ya Iran. Mvutano tena ukazidi mwaka 2019. Marekani ilishutumu Iran kwa shambulio la mabomba ya mafuta katika ghuba ya Oman. Kisha majeshi ya Iran nayo yakalenga ndege bila rubani ya Marekani katika eneo la Strait Hormuz. Mwongo mpya umeshuhudia uhasama huu ukikithiri kwa viwango ambavyo havijashuhudiwa tena. Kuuawa kwa kamanda wa jeshi la Iran Jenerali Qasem Soleimani na Wamarekani nchini Iraq. Mgogoro ambao umekuwa ukitokota kwa muda sasa umechukua mwelekeo hatari. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi nchini Uganda wamemkamata mbunge wa upinzani Bobi Wine na bado wamemzuia wakisema hakuwa na kibali kinachohitajika kuandaa mkutano. Polisi hao wametumia mabomu ya kutoa machozi ili kumzuia mbunge wa upinzani Bobi Wine kutokuwa na mkutano wa kisiasa karibu na jiji kuu Kampala. Bobi Wine alikuwa anatarajiwa kuzungumzia ilani yake ya uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao akiwa na nia ya urais. Polisi wamekuwa wakimzuia kutokuwa na mikutano ya kisiasa wala kushiriki katika tamasha za mziki. Reynhard Sinaga anayetuhumiwa kuwahi kutekeleza matukio mengi ya ubakaji katika historia ya uhalifu hapo Uingereza amehukumiwa kifungo cha maisha katika mahakama huko Manchester. Reynhard anayetoka huko Indonesia alihukumiwa kwa makosa 159 ya udhalilishaji wa kingono ikiwemo pamoja na makosa zaidi ya 100 ya ubakaji, wengi wa waliobakwa wakiwa wanaume. Tayari anatumikia kifungo cha maisha kufuatia hukumu iliyotolewa kuhusiana na hatia mbili alizofanya awali. Mwanafunzi huyo wa shahada ya uzamivu alitumia dawa ili kuwaelewesha waathiriwa ili wapoteze fahamu kabla ya kuwadhalilisha. Polisi wanasema wanahisi kuna uwezekano wa kuwepo takriban watu 190 waliofanyiwa kitendo hicho na kuomba mtu yeyote anayehisi alifanyiwa ukatili awajulishe polisi. Kesi dhidi ya mmoja aliyekuwa mtayarishaji mkuu wa filamu huko Marekani Hollywood Harvey Weinstein imeanza hii leo huko New York, zaidi ya miaka miwili baada ya tuhuma za udhalilishaji wa kijinsia kujitokeza dhidi yake. Jopo la mahakama litakalohusika katika hilo limeanza kuteuliwa. Kesi hiyo inahusiana na washtakiwa wawili pekee, japokuwa kuna wanawake zaidi ya 80 ambao walitoa tuhuma hizo dhidi yake. Weinstein alijitetea akisema hajafanya kosa lolote. Bi Frediana Mujwahuzi ambaye ni mama yake mzazi mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Tanzania Eric Kabendera amezikwa hii leo katika kijiji cha Kashenye mkoa wa Kagera. Bi Mujwahuzi ambaye alifariki Disemba 31 mwaka uliopita alikuwa ameomba serikali kumwachia uhuru mwanawe ambaye anatuhumiwa katika kesi ya kutakatisha fedha. Kabendera ambaye anazuiliwa katika gereza la Segerea jijini Dar es Salaam, Tanzania, hakuruhusiwa kuhudhuria maziko hayo.
Na matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Umati mkubwa sana wa watu wamekusanyika mjini Tehran kumwomboleza Qasim Suleiman, huku mtu anayeshika nafasi yake akiahidi kulipiza kisasi kwa mauaji hayo katika shambulio la anga lililofanywa na Marekani. Wakati huo huo, Rais Trump amerudia tena vitisho vya kushambulia maeneo ya utamaduni ya Iran ikiwa Iran italipiza kisasi. Msako mkali ulianza alfajiri ya leo katika kambi ya kijeshi ya wanamaji ya Simba iliyoko karibu na Lamu, ghuba ya Manda nchini Kenya, kilomita 150 kutoka mpaka wake na Somalia. Kambi hiyo inatumiwa na wanajeshi kutoka Kenya na Marekani. Kuna taarifa za kuchanganya kuhusu wanajeshi waliouawa. Jeshi la Marekani linasema raia wake watatu wameuawa, huku Al-Shabaab ikidai waliouawa ni wengi zaidi ya hao. Kundi hili limefanya mashambulio kadhaa ndani ya Kenya likilenga raia kwenye mabasi, shule na maduka makubwa ya bidhaa. Marekani nayo imeongeza mashambulio ya anga ndani ya Somalia, hasa katika utawala wa rais wa sasa Donald Trump. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Wamarekani watatu waliuawa kufuatia shambulio la jana la Al-Shabaab katika kituo cha kijeshi cha Marekani kilichoko Ghuba ya Manda, kisiwa cha Lamu nchini Kenya, karibu na kambi ya kijeshi ya Simba. Milio ya risasi ilisikika kilomita kadhaa kutoka kwenye ngome hii. Wanajeshi wengine wawili walijeruhiwa. Baada ya uvamizi, vikosi vya Kenya vikishirikiana na vya AFRICOM vilifanikiwa kudhibiti shambulio hilo. Ndege sita za kiraia zinazoendeshwa kwa mkataba zinaripotiwa kuharibiwa. Kituo cha kijeshi cha Manda kinatumiwa na vikosi vya Marekani kutoa mafunzo ya kupambana na ugaidi kwa washirika wake wa Afrika na kulinda maslahi ya Marekani eneo hili. Msemaji wa jeshi la Kenya, Paul Njuguna, amethibitisha kuwa wapiganaji watano wa Al-Shabaab waliuawa katika shambulio hili ambalo Al-Shabaab inadai kuhusika, na polisi wa Kenya inaripotiwa wamekamata washukiwa watano wa shambulio hili. Al-Shabaab limeendelea kuwa tishio la usalama Afrika Mashariki. Katika muongo uliopita limefanya mashambulio kadhaa, mengi yakiwa zaidi nchini Kenya na Somalia. Baadhi yake ni pamoja na shambulio la Westgate nchini Kenya lililoua watu 67 mwaka 2013, shambulio la chuo kikuu cha Garissa mwaka 2014 lililoua watu 148, mabomu kwenye magari Mogadishu yaliyoua zaidi ya watu 500 mwaka 2017 na shambulio katika hoteli ya Dusit iliyochukua saa 20 na kuua watu 21. Wakati vita vya Al-Shababu vikipanuka, nchi za magharibi zimejaribu kujibu mashambulizi haya. Marekani imefanya mashambulizi ya anga Somalia 150 katika utawala wa Rais Trump pekee. Shambulio katika Ghuba ya Manda ni la kwanza kufanywa na Al-Shabaab katika kituo cha kijeshi cha Marekani nchini Kenya, na Al-Shabaab wanapanga mengine zaidi dhidi ya vikosi vya Marekani. Huenda ikachagiza mashambulizi mengine zaidi ya anga. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa basi naungana na mchambuzi wa masuala ya usalama George Musamali akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana George. Kama ulivyosikia taarifa ya Zawadi, Marekani imefanya mashambulio ya anga 150 tangu Rais Trump aingie madarakani. Unadhani imesaidia au inafanya tu hali inazidi kuwa mbaya?
Nafikiri haya mashambulio hayajasaidia, maanake mara kwa mara unapata kwamba wanawalenga wale makamanda wa hiki kikundi cha Al-Shabaab, na pindi tu wanapomwangamiza mmoja, wengine hujitokeza na mashambulio ya Al-Shabaab yanazidi kushuhudiwa katika taifa la Kenya na hali kadhalika katika taifa la Somali. Nafikiri mbinu ambayo inatumika hivi sasa ya Marekani kutumia zile ndege za ambazo hazina rubani kutekeleza mashambulizi hazijasaidia, manake wanamgambo bado wanatekeleza mashambulizi na maafa bado yanaonekana katika kanda hii ya Afrika.
Tumeona kwamba shambulio hili limefanyika hasa kwenye chuo cha kutoa mafunzo kwa washirika wa Marekani. Unahisi Al-Shabaab wamefanikiwa kwa lengo ambalo labda walikuwa wanalo?
Kwao lengo lao ni ile, vita vya kigaidi ni vita vya kipropaganda, na kwamba waliweza kufanya uvamizi na tumeambiwa kwamba wanajeshi watatu kutoka Marekani waliweza kupoteza maisha yao. Kwao wamefaulu, manake walienda katika mitandao ya kijamii na kuweza kueleza kwamba wamefanya lilo shambulio na maafa ambayo yametokea ni haya. Kwa hivyo kwao wamefaulu, lakini cha mno ambacho tunajiuliza hivi sasa sisi ni kwamba ni vipi kwamba kambi ambayo ina usalama wa hali ya juu Ina ngome ambayo imelindwa vizuri kuweza kuvamiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab pasipo vikosi vya usalama kuweza kung'amua ya kwamba kuna mpango kama huo ambao unapangwa kutekelezwa. Hilo ndio swali ambalo tunalijiuliza hivi sasa, manake inaonyesha wazi kwamba sehemu zingine ambazo hazina ulinzi kama huo ziko katika hatari ya kushambuliwa na hiki kikundi cha Al-Shabaab.
Kama Al-Shabaab walikuwa wanajua kabisa kuna hichi chuo cha mafunzo cha Marekani, na tunajua kwamba wao bila shaka adui yao mkubwa ni Marekani, lakini haweshi kushambulia raia wa kawaida. Kwa nini basi siku zote yani sio kwamba ni jambo zuri walilofanya, lakini kwa nini huwa wanaenda kwa raia na kati wanajua hichi chuo cha Marekani kiko wapi?
Nafikiri vita vya kigaidi huwa ni vita ambavyo wao hutafuta sehemu ambazo ulinzi wake kidogo uko hali ya chini, ambazo kwa kimombo tunasema ni soft target. Na mara nyingi unapata kwamba kushambulia kambi kama ambayo wameishambulia ile ya Simba Camp inahitaji ufanisi mkubwa, unahitaji mipango, inahitaji rasilimali, na nafikiri ilikuwa ni kipindi tu, muda tu kabla shambulizi kama ile halijatekelezwa. Kwa hivyo si rahisi kuvamia kambi kama hiyo, na kana kwamba waliweza kufanya huo uvamizi inaonyesha kwamba hiki kikundi bado kipo na kinazidi kunawiri na kina rasilimali za kutosha za kuweza kufanya mipango ya kuweza kushambulia kambi kama hilo. Manake zile sehemu za raia, ngome za raia ni rahisi kuvamia, manake ulinzi si mkali kama ilivyo katika kambi kama hiyo ya Simba Camp ambao wao wameweza kuivamia na kuangamiza idadi ya maafisa watatu wa jeshi la Marekani.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu huyo wa masuala ya usalama George Musamali. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema ni hatari kuwa na vita vingine Mashariki ya Kati kwa sasa. Onyo lake linakuja huku kukiwa na hofu juu ya mashambulio ya vikosi vya serikali katika mkoa wa Idlib nchini Syria. Wanajeshi wa Syria wamekuwa wakisogea karibu na mkoa huo na zaidi ya watu 250,000 wamekimbia makazi yao katika muda wiki 3 zilizopita. Hii hapa taarifa ya Wazir Khamsin.
Kumekuwa na mashambulio ya mabomu. Haya ni mashambulio hatari zaidi katika vita vya muda mrefu vya Syria. Vikosi vya serikali vinavyoungwa mkono na Urusi vinashambulia ngome ya mwisho ya upinzani uliojihami. Wanasisitiza kuwa wanakabiliana na magaidi wanaoongoza waasi hao, lakini hakuna juhudi za kuwalinda raia. Nyumba zinashambuliwa, hospitali, masoko, wanawake na hata watoto. Fatima mwenye umri wa miaka 9 amenusurika baada ya bomu kushambulia nyumba yao. Yeye na dada yake mwenye umri wa miaka 11 Islam aliyekwama kwenye kifusi. Waokoaji wamejaribu kuwaokoa lakini walilazimika kujificha kutokana na shambulio la pili. Hatimaye walifanikiwa kumfikisha sehemu salama. Mama ya watoto hawa alifariki dunia kutokana na shambulio hilo. Watu kadhaa wamekimbia mashambulio ya serikali. Hakuna watu katika miji na vijiji vya kusini mwa Idlib. Wengi walikuwa wameondoka kutokana na mapigano kwenye maeneo mengine ya Syria. Kwa wengine, hii ni sehemu ya 5 au hata ya 10 kuhama. Ni msimu mbaya zaidi, hasa kwa wale ambao hawajapata hifadhi kutoka kwa jamaa zao. Hali imekuwa mbaya na huenda ikawa mbaya zaidi.
ولا حول لنا ولا قوة.
Hatuna mahali pa kuishi. Tulikimbia tukiwa na nguo zetu mgongoni. Hatuna la kufanya, hatuna pesa, hakuna joto, hatuna chochote.
Upande wa pili wa mpaka, Uturuki ilikuwa sehemu salama kwa wakimbizi wa Syria wasio na makazi, lakini sasa inasema haiwezi tena kuchukua watu zaidi. Abdul Qadir Lahib aliwasili mjini Istanbul miaka 3 iliyopita. Anafanyia kazi kituo cha redio cha upinzani kinachopeperusha matangazo yake kwa maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Familia yake ni miongoni mwa waliokimbia mashambulio. Kwa sasa wamepata makazi kaskazini mwa Syria. Anasema hatarajii kuwaona kwa takriban miaka 10 ijayo. Bila shaka matatizo haya hayatarajiwi kumalizika haraka, kwa sababu serikali ya Syria imeapa kutositisha mapigano hadi pale itakapochukua udhibiti wa mkoa wote. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni habari za michezo.
Watashuka uwanjani muda sio mrefu kutoka sasa katika mechi ya raundi ya tatu dhidi ya Leeds United. Arsenal watamkosa beki wao Callum Chambers katika hatua inaonekana kwa pigo zaidi kwa safu yao ya ulinzi. Arsenal watakuwa wanatafuta nafasi ya raundi ya nne ya kombe la FA. Tayari timu 10 zinazocheza katika ligi kuu ya England zimefuzu raundi ya nne, ikiwemo Liverpool ambao waliwashinda Everton kwa goli 1-0 katika derby ya Merseyside. Timu zingine zilizofuzu ni Man City, Norwich City, West Ham, Sheffield United, Chelsea, Burnley, Southampton, Bournemouth na Leicester City. Tottenham bado wako katika michuano, lakini itawabidi kucheza mechi ya marudiano dhidi ya Middlesbrough ili kujihakikishia nafasi. Draw ya raundi ya nne itafanywa hii leo kabla ya mechi ya Arsenal kuanza. Wingu la ubaguzi kwa misingi ya rangi inazidi kugubika kandanda katika ligi kuu ya Italia Serie A, wakati Mario Balotelli alivyowashtumu mashabiki wa klabu ya Lazio kwa kumtusi wakati timu yake ya Brescia ilipopoteza mechi kwa magoli 2-1. Mshambuliaji huyu mwenye umri wa miaka 29 aliifungia Brescia goli lao la kwanza, lakini muda mfupi baadaye kukawa na tangazo la kuwakanya mashabiki kutoimba nyimbo za kibaguzi wakiwa uwanjani. Kisa hiki kinajiri ikiwa haijafika hata mwezi mmoja tangu maafisa wakuu nchini Italia kuzindua kampeni dhidi ya ubaguzi wa rangi katika viwanja vya soka nchini humo. Baadaye Balotelli aliandika taarifa katika mtandao wake wa kijamii akisema hivi: "Inauma kushindwa katika mechi, lakini tutarejea uwanjani tukiwa imara zaidi na tuko katika mchakato. Mashabiki wa Lazio ambao walikuwa uwanjani hamuoni haya?" Dereva wa mbio za magari kutoka Afrika Kusini Giniel de Villiers amepata ushindi wake wa kwanza katika mkondo wa pili wa mashindano ya uendeshaji magari ya Dakar yanayoandaliwa Saudi Arabia. Mkondo huo wa pili ulikuwa wa kilomita 393 kutoka Al-Wajih kwenda Neom. Naye Orlando Terranova alikata tepe dakika 4 baadaye na kumaliza katika nafasi ya pili. Ingawa raia huyu wa Argentina alimaliza katika nafasi ya sita hapo jana na katika nafasi ya pili katika mkondo wa pili, ushindi huu wake umemfanya kuongoza katika msimamo wa jumla akiongoza kwa dakika 5 zaidi ya mwendeshaji mwingine Carlos Sainz. Raia wa Imarati Sheikh Khalid Al Qasim akiwa katika nafasi ya tatu. Na baada ya kumaliza katika nafasi ya 11 hapo jana kwenye mashindano yake ya kwanza ya Dakar, bingwa mara mbili wa dunia katika mashindano ya langalanga Fernando Alonso alifanikiwa kumaliza katika nafasi ya 63 hii leo baada ya kuharibikiwa na gurudumu na kusababisha kupoteza saa 2 na dakika 30 kwa sababu ya tatizo hilo. Bingwa mtetezi wa mbio hizo za magari za Dakar Nasser Al-Attiyah amemaliza katika nafasi ya 5. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo ya Dira ya Dunia. Na kabla ya kukamilisha matangazo haya, umati mkubwa sana wa watu wamekusanyika mjini Tehran kuhudhuria mazishi ya Qasim Suleiman, huku mtu anayeshika nafasi yake akiahidi kulipiza kisasi kwa mauaji hayo katika shambulio la anga lililofanywa na Marekani. Wakati huo huo, Rais Trump amerudia tena kitisho chake cha kushambulia maeneo ya utamaduni ya Iran ikiwa Iran italipiza kisasi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada, usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.